Ebana, mtu mzima Marioo ameamua kuachia video ya Tomorrow. Of course hii ni moja kati ya ngoma ambazo zinapatikana kwenye The Kid You Know Deluxe Edition. So kama bado hujaiangalia hii video, nikwambie bonge moja la video. So mchongo ni kwamba hii video bana, kama uliangalia video ya Lonely basi nadhani utakuwa umeelewa. So kama umeiangalia hii peke yake, ni mfululizo wa matukio ambayo yapo pia kwenye video ya Lonely. Ndio maana hata unaona mfululizo wa matukio mengi kama wanafunzi. Mwanzoni kabisa kwenye Lonely tulimuona Marioo anaimba upweke wake, anaimba kwamba hajiwezi kwa Paula Kajala. Ndio maana ngoma yenyewe inaitwa Obebi sisikii sioni mwenzako niko lonely. Yani ni kama anaimba kwamba yuko mpweke, na ndio maana anamfukuzia mrembo ambaye ni Paula Kajala. Kwenye ile video ya Lonely tuliona mwalimu alikuwa ni Aba Process. Of course ni moja kati ya watu ambao walihusika kwenye upande wa audio, na baadaye tukaona video imefanyika na director Kenny. So ni moja kati ya matukio ambayo yapo kwenye video ya Lonely, lakini pia ni moja kati ya video ambayo ilitupa taswira ya matukio ambayo yatakuja kuhappen kwenye video ya Tomorrow. Kwenye video ya Lonely tuliona Marioo akimfukuzia Paula Kajala. Kuna muda alimtumia memo kwamba watakutana kwenye event ambayo waliandaa kwenye sehemu ya kudance kule kucheza, lakini tuliona mtu mzima Marioo alimpigia Paula kwamba aweze kuja mazingira yale. So Paula akakataa kuipokea ile simu. So ni utaratibu ambao pia hata kwenye hii video ya Tomorrow ni mfululizo ambao unaendelea, kwa sababu Paula Kajala kule alimkatalia Marioo kutompokelea simu, na hapa sasa kwenye hii video ya Tomorrow mwanzoni kabisa, baada ya Marioo kukwea hili gari la mwendokasi ambaye dereva wake ni S2Kizzy, tumemwona Marioo amekaa siti ya mbele alafu nyuma yake yupo mrembo Paula. Sasa hapa ukiangalia watu wawili kwenye video ya Lonely walikuwa wanatakana, lakini baada ya Marioo kukwea hili gari, Paula ni kama hawajaongeleshana hivi. Paula kama amekunja, hataki kuwasiliana na Marioo, na Marioo mwenyewe ameamua kumkaushia yani. Na alafu yeye anaimba kwamba tatizo ni mazoea, yani amezoea, yani tatizo ni mazoea, ndio maana anamchukulia poa. Na baadaye ngoma yenyewe inasema kwamba hata aitwe mlevi, hata aitwe popo, ila ukikivaa kiatu changu hautembei. Umeona bana? So kama anamfukuzia mlembo alafu mlembo anamkataa, na ndio maana hata kwenye gari hili unamwona Marioo anaimba zake tu, hajamuwaza huyu mlembo. Na kikubwa ambacho anafikiria ni kwamba alimpigia simu mrembo akupokea, alafu pia alimtumia kimemo kwamba atokee katika eneo la location ambayo yeye alikuwepo, mrembo alikataa. So kama ulikuwa hujaelewa hapo, basi ndo nakuelewesha kwamba ujue haya yote matukio yanayoendelea kwenye hizi video ambazo zinaendelea ni kama series. So ukikosa series namba 1 basi hauwezi kuelewa kwenye series namba 2. Na ndio maana umndani bana unaona kwenye hili gari amemkaushia tu mrembo, baadaye wameshuka wameenda zao chuo, tunaona hawakuwa karibu pia hata wanapoenda kwenye ngazi wanapanda kuelekea darasani. Ila tukio moja ambalo limeonekana ni kwamba baadaye wapo darasani Marioo akamtupia kimemo fulani hivi ka ujumbe, Paula, kwa nini haukutokea jana eh? Nilikwambia utokee alafu hukutokea. Paula mwenyewe amekaa anaifikiria tu, alafu anaangalia mbele kama mtu mwenye mawazo hivi. Baadaye director Kenny akiwa kama mwalimu akageuka nyuma, na hapo ndipo mambo alipoishia. Sasa nikwambie kitu ambacho kifahamu, hizi nyimbo ukifuatilia ujumbe wake ndo utakuchanganya zaidi. Kama hii nyimbo ya Tomorrow, unaona kabisa Marioo anavyoimba pale, ukiniona mrevi, ukiniona nini sawa, lakini ukikivaa kiatu changu hautembei. Na moja kati ya mstari ambao unasikika humu ndani ni kwamba Marioo anaimba, anasema nina deti na Wema Sepetu sawa, alafu akasema pia nasikia unasema nina deti na Hamisa Mobetto. Yani kama Marioo, kama Paula Kajala anamwambia Marioo kwamba mimi sikuamini, yani nasikia una deti na Wema Sepetu, Hamisa Mobetto, kwamba yani bado sikuamini. Na ndio maana unaona hii video bana, mfululizo wa matukio yake ni yale yale, kwamba Paula amefuatwa na Marioo, anapendwa lakini hajamkubalia bado, kwamba hamuamini kabisa. Pengine anahisi kwamba anadeti na akina Hamisa Mobetto, akina Wema Sepetu, zile type za wadada wa mjini wakubwa wenye majina. So mimi nitaweza kweli kuingia kwenye mahusiano na Marioo? Ndio kitu ambacho kinaendelea humu ndani. Na mpaka baadaye mwishoni kabisa unaona wamepatana, wanafurahi, baadaye wakaamua kucheza mziki. So ni kama ameanza kukuja hivi mrembo. So hapa sasa ubunifu mkubwa sana tumpe kwake Marioo, lakini pia director alihusika kwenye mchongo mzima wa video zote mbili hizi. Congratulations kwa director Kenny, amefanya mambo makubwa sana. Hii idea sijaiona sehemu yoyote. Kwanza hapa nchini nimeiona kwake Marioo kupitia hizi video mbili. So ni utaratibu fulani hivi ambao kwa sasa unaendelea kwamba mahusiano Na Paula Kajala yameanzaje. Hata kama hawakukutana chuo, lakini wametengeneza ule uhalisia kwamba wamekutana mwanzoni, imekuwaje mpaka kaja kumwamini, kwa sababu Marioo ni msanii unajua. So wasanii wengi sana wakishakuwa kwenye peak fulani hivi, mwanadada yeyote hawezi kukubali kudate nao kwa sababu anajua kabisa huyu ni msanii, anaweza akanichiti anytime. So ni kama Marioo ameamua kufikisha ujumbe kwa watu kwamba msituone hivi, mwanzoni tulivyoanza huyu mrembo pengine alinikataa, lakini nimeamua kutumia maudhui ya chuo, maudhui ya nini, kuonesha wazi kwamba hakunikubali hivi hivi, tulianza kwa shida sana. Na kitu ambacho unatakiwa kifahamu kwenye hii video, mwishoni kabisa video inapoisha imeonyesha kwamba to be continued, kwamba kuna matukio mengine ambayo yanaendelea kupitia ngoma au video zingine zinazokuja. So tutegemee video ambayo inafuata, pengine hatujui video gani, lakini mfululizo wa matukio ni ule ule. Hapa amemkubali tayari, wako pamoja, pengine mbele wanaweza kaoana au wakawa wanaishi pamoja au wakafanyana surprise yoyote. Mimi na wewe bado hatufahamu, ila nimekufungua tu kwamba tutegemee mfululizo wowote wa matukio ambayo yanaendelea.